Sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza, na kwa wewe ambaye ndo mwanzo unapata video hii, unasikia sauti hii. Sauti hii inatokea kupitia YouTube channel hii ya GawazaBrain. Ni channel ambayo inadili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Ni channel ambayo inahusika na kuwafundisha wajasiriamali mambo mbalimbali, hususan jinsi ya kutengeneza bidhaa zao tofauti tofauti za viwandani. Na ikiwemo kama pati yetu au kama mwanzilishi wa channel hii, leo hii nataka nikufahamishe kwa wale ambao sasa wameshatengeneza na nataka biashara zao zipande juu, zitoke katika level ya chini ziende katika level ya juu. Kuna vitu wanatakiwa wavifanye. Moja ya kitu kikubwa kwanza ni kutangaza biashara zao. Kitu kingine cha pili ni kusajili bidhaa zao. Sasa hichi tunachotaka tujadili leo ni jinsi gani mtu anaweza akasajili bidhaa yake. Nitazungumzia mashirika makuu manne Tanzania ambayo yanatumika sana sana katika usajili wa bidhaa, na vile vile nitaelezea kwa kina hatua zipi mtu anatakiwa atumie, apitie ili aweze kusajili bidhaa zake. So, ubaoni mwangu hapo nyuma nimeandika mashirika hayo manne na hatua za kufata mtu akitaka asajili bidhaa, kwa sababu ukitumia bidhaa bila kusajili inakuwa ni shida sana, na mwisho wa siku inawezekana ikawa na effect kwa watumiaji wako na ukaweza kupoteza soko lako na wewe mwenyewe ukawa hatarini na maisha yako yakawa hatiani, ikawa ni maisha ya shaka mashaka mashaka. Kwa nini uishi hivyo? Basi ingia katika process ya kusajili bidhaa zako. Kumbuka tu kama umeshaanza process nzima ya utengenezaji wa bidhaa, basi inatakiwa uzisajili kama unatengeneza kidogo au unatengeneza kikubwa. Japokuwa mtaji wetu sisi ni wajasiriamali wa chini, wadogo mdogo mdogo, lakini nitafikia hatua inatakiwa tusajili bidhaa zetu, kwani kuna taasisi kabisa ipo Tanzania inaitwa Mkurabita ambayo inahusika na kurasimisha biashara ambazo zilikuwa sio rasmi kuja kuwa rasmi. Kwa hiyo taasisi hiyo au kupitia chama hicho, basi watu watakiwa waingie katika process nzima ya usajili. Vile vile kuna SIDO ambao wanahusika na utoaji wa mafunzo ya haya mambo haya ya ujasiriamali, na vile vile kuna TBS, kuna TFDA, kuna TMDA, kuna GSLA. Haya yote kwa ajili yako wewe ya kusaidia katika kuilinda bidhaa yako na mwisho wa siku ukawa katika hali ya usalama kabisa. Sasa tuingie ubaoni hapa. Mimi nimekuandikia mashirika manne. Title yetu tunasema jinsi gani mtu anaweza kusajili bidhaa yake, usajili wa bidhaa. Sasa kuna TFDA, hawa ndo ambao wanahusika na kusajili madawa. Kirefu cha TFDA tunaweza tukasema Tanzania Foods and Drugs Authority. Unaona, hii inahusika na usajili wa mambo ya vyakula na madawa kama malotion, sabuni, vyakula, karanga, sio nini, ubuyu, vyote hivyo unatakiwa uzisajili. Unga wa lishe, kama unga wa lishe ndio unapiga sana marufuku kwa sababu ni kitu ambacho moja kwa moja kinaenda kwa watumiaji wengi. Kwa hiyo unatakiwa usajili bidhaa yako. Na kitu kingine, TFDA, TBS, hawa wanahusika na kutoa alama za ubora, na uruhusiwi kutumia alama ya ubora kama hauna vigezo, haujasajili bidhaa yako kupitia TFDA wala TBS, hautakiwi ufanye hivyo. Na TBS tunasema Tanzania Bureau of Standard. Na tatu hawa wanaitwa TMDA ambao tunaweza kusema Tanzania Medical and Medical Device Authority. Na kuna hawa mwisho ambao wanaitwa GSLA, hawa wanasema Government Chemist Lab Authority. The Government Chemist and Laboratory Authority. Kwa hiyo haya manne haya ndio yanahusika katika swala zima la usajili wa bidhaa. Hili hapa inahusika na usajili wa chemical, usafirishaji wa chemical, wauzaji wa kemikali, wote wanatakiwa wamepata vigezo vya mkemia mkuu kupitia shirika hili GSLA. Hawa TMDA wanahusika na mambo ya medical na devices zote, labda mahospitalini, kuangalia hospitali inatakiwa eneo gani likae, kuangalia vifaa, sindano zile za ubora wa hali ya juu, na mambo haya yanahusika. Na TBS wanatoa alama ya ubora, na TFDA hawa wanafanya kazi ya kusajili bidhaa na vyakula. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo umeona hapa ni mashirika manne ambayo yanahusika kabisa katika swala zima la usajili wa bidhaa. Na SIDO ndio mdhamini mkuu, hawa ndio wanahusika na utoaji wa mafunzo. Mafunzo yote mimi ninayofanya kupitia website yangu.